Get the whole story.
Welcome to our today's program. As always, I'm your host, Joel Msumba. And on today's episode, I'm highlighting a story that looks like a movie, but it is a real life story. So my guest today, she's going to tell us she met a man who first posed as a scam, but ended up as her lover. So if you want to get full details, stay packed. Mambo Sabina, waje?
Poa sana Joel. Niko poa sana.
Uko mzima?
Kabisa kabisa.
Jitambulishe alafu tupe story yako.
Asante sana Joel kwa having me in your studio.
Yeah.
My name is Blessed Sabina.
Niangalie.
I'm from Machakos, Makueni County. I work with Belea Pharmacy and I'm single and searching.
Wow, single and searching.
And searching.
Aha.
Yes.
So, Sabina, you have a story that many Kenyans, I'm sure some of them will be shocked to listen to it and get to understand your testimony. But I would like you to tell us from the horse mouth. How did you meet this guy? Where did it begin? And what followed?
Thank you so much. Sabina is a woman of God. I'm a born-again Christian. From my days since primary school, I was a Sunday school teacher. So I was so much in doing God's work. And from there I came to Nairobi and I started working as a house help at Lower Kabete. And from there I got a job in Nairobi, where I came and I started working in a beauty shop here in Umoja, and I started life from there. So that's my background. My education, I just reached the Form 4. I haven't gone to college, and I had my own business at some time, but today I'm working. I'm employed at Mbelea Pharmacy as a research and development department or customer care services. Yes.
So Sabina, behind the camera, you had told me a very exciting story. Somehow looks like a soap opera. And you know, so many, there's been so many questions like why women love soap operas. And now here is the answer that you're now coming to give us. So I would like you from onset to tell us how did it begin?
Yes, my story is very interesting because it looks like it is not real, but it is the real story because the person we are talking about is real and I'm real also. So I was that girl who wanted to get married because of my maybe my age or because of the peer pressure that comes with marriage and your colleagues, the people that the age mates you were meeting with, they are telling about, I got married, I have a kid.
The goals you had set.
And now that pressure makes you now even you to want to get married. So because of that ya kutaka kuolewa, I was like, nikipata mtu nitaolewa.
Peer pressure.
So now siku moja tu ikatokea mtu akanitumia message ya a love message yenye ilikuwa inasema, "You are so beautiful, I would like to spend my life with you." And because it was from a wrong number, I ignored the message at first. So nikasema, ah, hao ni wale watu tu wanatumanga wrong number. So I ignored, sikujibu.
When was that?
That was around 2010. Yeah. So nika ignore, na after like that minutes, the guy called me. Kaniambia, "Sorry, nimekutumia a wrong message. It was not intended for you." Nikamwambia, "It's okay, I understand." And then after 5 minutes akanipigia tena akasema, "But you are sounding so good. Can we be friends?" Nikamwambia, "Sure, we can be friends." So nikamuuliza, message ulikuwa unatumia nani juu ina pia ulikuwa unatumia girlfriend yako? Kaniambia, "Eh, nilikuwa natumia girlfriend yangu, but siku hizi hatuelewani, tunakosana kosana. I'm also planning to get another lady." So we started talking and After sometimes we started talking so much so that even I was staying with some girls wale tunashare nyumba, hii maisha ya Nairobi. So yes, and nikawa introduce kwake, so we started talking and we talked for so long yenye sasa ikafika mahali tumekuwa mabeshte kwa simu.
Your roommate.
Ikakuwa mahali ananiuliza, mumekula nini, mumepika, kukoaje? Kamwambia, ah, leo tunakula tu ugali na sukuma. Akasema, "No, no, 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 my baby cannot eat sukuma alone." Ananitumia pesa ya nyama. Another day inatokea tu kuna holiday fulani, leo mnaenda wapi? Hatuna form. Ah, leo lazima niwapee form, si mnunue kakuku mkule. So ikaendelea tu hivyo, but hatukuwa tunaonana na hatukuwa tunajuana. So ikafika mahali nikataka kumuona. So I was, si tuonane, si tumekaa sana tukiongea sasa, Tumeongea sana, si tuonane sasa.
Kuna hiyo hamu sasa.
So alikuwa ananidodge. Nikitaka tukipanga tuonane anadodge, nikitaka tuonane ana come up na, ah, well, sorry, tuko na meeting leo, kumekuwa na meeting, hatutaweza kuonana, so please situairishe tuonane siku ingine. So ikaenda hivyo for like 6 months yenye sasa So anatuma pesa tu yenye sasa anataka, maybe anataka credit nimtumie, ananiambia niko mahali na sitaweza kununua credit, si ununue credit unitumie digits.
Na anatuma pesa.
By then mimi sikuwa nashikanisha, so pesa ni yake, nitumia 500 namnunulia Airtel ya 500 namtumia. So maybe hiyo siku hata tuma 500, tuma 700, aniambie 200 ni supper. Kaambia so me okay, I was enjoying because hatujuani, hakuna mahali tuna meet na pesa tu inaingia. So nikasema haina shida, kama ni kumbuyia tu credit na pay back, haina shida. So tukaendelea tukaendelea, sasa ikakuwa we talk every, ni kama tumekuwa sasa boyfriend girlfriend, tunaongea kila siku tu, wakati wa kukuwa na WhatsApp, so hakukuwa ati nitumie photo ama nini, ni ile kutu kuongea sana.
Kuna uzoefu sasa.
So tukaendelea tu hivyo. Sasa the sixth month nika insist, we have to meet, hii nao imeenda sana, we have now to meet.
Na hizo miezi 6 wakati ambao ulikuwa unamwambia tukutane, anakwambia hawezi, alikuwa anakwambia anafanya nini ama ni nini inamfanya asikuone?
This man posed as a rich guy, very busy man, very rich guy. Alikuwa anafanya, ananiambia anafanya nditi dobis and is driving a Lexus by that time. So alipost kama mtu tu tajiri, mtu ako na pesa, so pesa kwake haikuwa shida.
Na wewe pia ukapiga hesabu ukaangalia.
So na mimi sasa nikasema mimi nikatae kuolewa na tajiri? Surely? Nikasema kwa roho yangu, na I was looking for a husband, si Mungu amejionyesha.
Atende vile ametenda.
Yes. So I was like, sasa situonane, hata nibebwe na Lexus, sijawahi bebwa na Lexus. So sasa after hiyo kuinsist kabisa tuonane, ndio akaniambia, by the way, na travel naenda Dubai. Na by that time akaniambia, 'cause nikiwa Dubai unaweza kuwa na shida ya pesa, let me introduce you to my brother, mkuwe mnaongea naye na in case of anything unaweza muitisha. So I was like, ah, huyu si ni mtu mzuri, mpaka ananiintroduce kwa brother yake. Kwambia sawa, akanipea brother yake, wako na jina za Kiislamu, hata the husband alikuwa pia na jina ya Kiislamu. So nikaongea na yeye na akaniambia ni sawa, wewe ukitaka anything just call me. So ni mimi nikaacha huyo akienda Dubai. So early in the morning the next day ananipigia ananiambia, babe, nimechange, nimeona nitume brother yangu Dubai, mimi niende Mombasa, kuna cargo yangu imeingia Mombasa and I am the rightful owner to go and collect it. Nikamwambia sawa, haina shida. So akaniambia make sure you engage me always, nisimboeke kwa barabara juu I'll be driving. So asubuhi akaamuka akanipigia akaniambia sasa nimeanza kwenda Mombasa. Nikamwambia okay, na mimi najitayarisha kwenda job. By then nilikuwa nafanya sasa cosmetic Umoja. So nikaamuka nikaenda job na simu yangu ikazima. And unfortunately kwa kuwa mahali kwa hiyo building hakuna stima but adjacent kuna stima. So nikapeleka simu yangu kucharge. Nikaipea muda ya kucharge. So after like saa 4 nikaiendea. So I found 18 missed calls from the jamaa. So nikachukua. Nikampigia immediately. Akaniambia, oh babe, ukanifanya hivyo why?
Nimekupigia, nimekutafuta upatikani. Nikamwambia woi, sorry, simu ilizima. Akaniambia woi, asante umenipigia, nilishikwa. Nikamuuliza ulishikwa wapi? Nimekuja Mombasa, container yangu yenye imearrive imepatikana iko na cocaine na nimeshikwa nao watu wa wana deal na hizo vitu, serikali yenye ina deal na mambo ya cocaine na wanataka do. Nikamuuliza wanataka pesa ngapi? Wanataka 300,000. Nikamwambia wo 300,000. Nikamwambia between me and the poverty I have only 3,000. Itakusaidia? Akaniambia iwezi. Please itafutie kwa marafiki, kwa majirani, kwa mama yako, anywhere you can find money. When I come back tutarudisha. So mi nikamwambia mimi hata sina rafiki mwenye anaweza nipea 50,000. Mi nimetoka tu kufanya kazi ya nyumba, wasichana najuana na wao ni wanafanya kazi ya nyumba na tulikuwa tunalipwa 1,200 by that time. So sina marafiki wenye wanaweza nipea hata 10,000. Na kwa nini usipige simu ofisi kama unafanya DT Dobis wakuokolee?
Kwa marafiki zako.
Kaniambia nimepewa tu chance moja ya kupigia only one person. Najua you are so important to me, nikaona nikupigie wewe. Nikamwambia unfortunately sitaweza kukusaidia, omba askari tu akusaidie. That time akanipea askari, akaniambia hebu kwanza ongea na askari. Askari akachukua simu akaniambia, msichana, bwanako tumemshika ako na cocaine na unajua hii mambo ni mbaya sana, atafungwa, atafungwa. Nikamwambia hebu mpe simu, akampea. Nikamuuliza, haki unaniintroduce aje kama your wife na hali hata hatujuani, hatujawahi onana?
Hata kuonana tujaona.
Si upeane tu mtu mwenye unajua anaweza kukusaidia.
I'm a friend because definitely kama he's working in a big company, his cycle must be well off.
Yes, ni mtu anajulikana. Yes. So nikamwambia hayo haki sitaweza, lakini nikuulize, uko sure unidanganyi? Juu kuna kitu inaniambia unanidanganya. Akaniambia hebu tutaongea. Akakata simu. Kidogo kidogo nikampigia in 10 minutes time, nikamuuliza umesaidika? Akaniambia wacha tutaongea, wacha nitafute venye nitatoka hapa, tutaongea. Sawa sawa. Nikamwambia umefahamisha brother yako umeshikwa? Akaniambia brother yangu unajua ameenda Dubai, ashiki simu, ni kama sasa ako kwa ndege. Nikamwambia sawa sawa. So haya, nikakaa kidogo, nikaona hapana, nasikia ndani yangu nachemka, nasikia kuna kitu inaendelea si mzuri. Nikampigia tena, nikamwambia can you tell me the truth? Akaniuliza tu swali moja yenye ilinifunga mpaka wa leo. Akaniuliza, nikikwambia ukweli utaniacha? Remember tulikuwa tumeshikana, sasa tushakuwa boyfriend ile real na girlfriend, nisha fall in love, asha fall in love. Nikamwambia mimi hata ukiniambia ukweli siwezi kuacha. Akaniambia nipe
Na umefall in love kwa mtu hujaona hata umfahamu kabisa.
kabisa kabisa. Hata ule mwimbaji aliimba akisema kweli mwanamke akishapenda huwa apenda kweli, hajakosea. Nilikuwa nimependa huyo jamaa kabisa. So wakati akaniambia nipe 5 minutes, nikakata simu. 5 minutes ilikuwa inakaa kama 10 hours kwangu, juu nataka kujua hiyo ukweli. Haya, after 5 minutes hivi akanipigia, akaongea na Lawton, akaniambia babe, I'm behind bars. Nilimuuliza tu juu nilikuwa nimesoma ile story ya John wa Kiriamiti, My Life with a Criminal. Nikamuuliza behind bars where? Akaniambia Kamiti. Nikamwambia right, haina shida, uko Kamiti eh, wapi maximum? Oh, okay, sawa, unataka aje? Utakuja kuniona? Nitakuja. Mnaonekananga lini?
Like it didn't shock you hizo miaka, hizo miezi zote you've been dating someone who is behind bars na anapost kama tycoon, like, kwako haikushtua kivile?
Juu ya upendo haikunishtua hata kidogo.
Mm?
Juu ile upendo nilikuwa nimempenda nayo haikunishtua. Okay, again I'm a Christian. Wanasema hata wenye wako kwa gereza twende tuwaone, twende tuwatembelee. So niliput kwanza hiyo ya Christianity ya Yesu aliwauliza, nilikuwa kwa gereza amukuja kuniona. Nikaamua hata kama hatakuwa my husband, hata kama hatakuwa boyfriend, sasa kwa sababu ya kuwa Christian, let me go and see him.
Na wakati huo alikuwa anakuitisha pesa alafu akuja kufahamisha ukweli, haikuudhi kivile kama useme ungekuwa umetoa hizo hela zingepotea hivyo? Mm?
Haingeniuma juu sasa hata pesa yenyewe mimi sikuwa nayo, ningetoa nikitoa wapi? So haikuniuma na haikunihit ya kwamba Nilikuwa nikuwe conned. Cause kama ningekuwa na pesa, ukweli angenicon.
Zingeenda.
But sasa juu sikuwa nazo na akaona hata hiyo 3000 haita make sense.
Haitamsaidia.
So akakuwa real sasa, na tukakuwa sasa tunaanza kuongea mambo ya real. Ananiambia, "Kamiti, leo kuna search. Leo kuna search, usinipigie simu. Tukimaliza search nitakupigia." Akichukuliwa simu, wanasearchiwa, anachukuliwa simu, ananiambia, ananipigia na simu ya mtu mwingine. "Simu ilichukuliwa, sina simu saa hii. Ukinitafuta ukinipate mteja usikasirike." So ikakuwa maisha iko real. So nikaamua nitaenda kumuona. So nikapanga nikiwa off siku moja nitaenda kumuona. So nikamuuliza, "Mnaleteangwa nini?" So pia nilikuwa naishi wa wasichana, sijawaambia ukweli sasa.
Oh, unajua mdosi ako Dubai.
Bado wanajua mdosi. Mdosi bado atawapigia simu na atatuma pesa ya kuku.
Ako Dubai.
Ukweli ni mimi ninajua. So mi nikaenda siku moja, nikaamua kwenda kumuona, nikaingia ngari za Githurai mpaka Kamiti na nikaenda nikamuona, na venye nilimuona nikampenda. Siku sasa venye nilimuona ndio nilimpenda zaidi, juu unaona mtu anakwambianga niko hivi na hivi, kama hujamuona unaweza enda kumuona ukuwe disappointed. But nilienda nikampata, ni yule alikuwa ananiambia I'm tall and handsome. Nikapata ukweli na nilikuwa nataka tall and handsome because niko mshort, so tuna balance equation hapa. So nimepata mtu mrefu na ni handsome, ni kufungwa tu amefungwa. So I asked him, "Kwa nini umefungwa?" Akaniambia it was a mistaken identity. Mimi sijafanya kosa yoyote, nilifungwa tu kwa mtu aliuawa kwa hoteli yangu, na tukatafuta tukivuka boda tukashikwa. So nikaendelea kwenda kumuona. So tukakuwa sasa tukiongea vile alipata namba yangu kwanza. Kuna kijana alikuwa ameajiriwa kwetu na baba yangu, na akakuwa anaiba vitu kwa baba yangu, majembe nini, na baba yangu akamfuta, lakini by then alikuwa na namba yangu na mimi nilikuwa huku Nairobi. So after some time huyo kijana wakarape mtoto, wakashikwa na mtu mwingine, wakapelekwa Kamiti. Akiwa Kamiti akapatana na huyu jamaa na anapelekwa kotini Machakos, so lazima apelekewe nguo za kusimama kwa koti. Ananipigia nipigie mama yangu, mama yangu atumanishe kwa mama yake wakutane Machakos koti, amletee nguo ya kusimama kotini. Na venye aliomba huyu jamaa wangu sasa simu, huyu jamaa wangu akaamua hiyo namba ataipiga, maybe anicon, maybe yeye purposely alikuwa anataka kunicon, unaona, but ikangeuka kuwa upendo. So wakati aliomba simu akaambia huyu jamaa, we akisha umedelete hiyo namba. Sasa hiyo story kuja kujua baadaye, wakinielezea vile alipata namba yangu, hakuwa ameituma wrong number, alikuwa na purpose akituma hiyo message. So after some time akaniambia alikuwa amefungwa life, lakini ilireduciwa ikakuja 10 years. So ataachiliwa sasa, hiyo ni 2010, ataachiliwa 2011 mwezi wa 6 ndio ataachiliwa. So hiyo mwaka yote
Yote alikuwa ameshakaa ni kama miezi 8 na
9 years sasa. Sasa amebakisha kidogo ndio sasa aachiliwe. So hiyo yote nikakuwa nikienda kumuona tukiongea sasa, but siambii mtu, even my spiritual father who is Vincent Wandera, Faith Alive Church. Ukweli na Mungu anisamee na ninatubu, although nishatubu akisikia, ninatubu tena mbele ya dunia mzima. Nilimdanganya, nikamwambia bwana yangu ni bodyguard wa mtu wa serikali sana huko Garissa, na siku yenye atakuja nitamleta. Na hivyo ndio nilikuwa nadanganya watu. Mtu hata akiniuliza namwambia boyfriend yangu anakuja ako Garissa. Mama yangu, sister zangu, by then nilikuwa naishi na sister yangu, but sijawahi mwambia ati mtu na date mwenye tunaongea naye, mwenye anaongea naye ako Kamiti. Kwa namwambia tu ako kazi. Juu anajua ako kazi, juu pesa inatumwa. Huwezi kataa yuko kazi. So after hizo miezi zote na kifungo ikaribia kuisha, karibia mwezi wa 6, tukaongea, akaniambia nibaie manguo, nibaie kiatu, nibaie simu, ndio nikitoka siwezi toka na nguo za wafungwa.
Mi nikaenda Eastleigh, si my husband anakuja.
Na amekupea size.
Hey, nikaenda nikanunua ma t-shirt, mapolo t-shirts, mashati mzuri mzuri. Timberland wakati ulikuwa toka 5000. Nikanunua Timberland. Juu alikuwa anashindia, mimi nataka Timberland. Nikanunua wakati huo kulikuwa na simu ilikuwa inaitwa Ideos. Kanunua Ideos. Nikaenda wakati huo ukiwa maybe jela, ukiwa Muislamu kuna some favors unapata. So alikuwa amenielekeza kwa huko kwa msikiti ndio nitaenda nipeane hizo vitu ndio akitoka kesho apewe. Juu huko ndani hawezi toka na ile simu yenye alikuwa anatumia huko. So huko ndio nilienda, akaenda akafunguliwa. Akaletwa mpaka mahali sasa nilikuwa nimemngoja. Kumbuka hii ingine nilikuwa naenda kumuonea kwa kioo na namuona 5 minutes already askari ashanitoa. So hakuna kusalimiana.
Hizo visits zote.
Yes. Hizo miaka hizo all the 1 year and 6 months ni kumuona tu kwa kioo na kwa waya na ni 5 minutes. Na kwanza sifiki, inabidi askari anitafutie kakitu ya kukanyanga ndio nimuone juu iko raised. So sasa hiyo siku ya mwisho ndio alitolewa. Akakuja, ndio nilimsalimia siku ya kwanza na mkono. Akatolewa, tukaongea sasa, akasema sasa kesho si ndio siku? Tukasema yes, kesho ndio siku. So tukakubaliana kesho nitaenda nimchukue town juu walikuwa wabebwe wakuja wawekwe railways. Alafu sasa nimchukulie kutoka hapo juu ajui aende aje. Mtu ajai kuwa Nairobi in 10 years time, ajui hata akishuka ataenda wapi.
Aha. Sasa hivi umeshajitayarisha, unajua mzee ameachiliwa, anakuja nyumbani. Labda fikra zako zilikuwa ni gani ama ulikuwa unatarajia nini?
Okay, mi nilikuwa nimefurahia sana kwa sababu at the end of the day ninaolewa. Wale watu walikuwa wanafikiria sitawahi olewa, wale watu walikuwa wanauliza Sabina aliolewa. At the end of the day now I'm getting married. So I was so excited. Kwangu nilikuwa so excited na nilikuwa naona naolewa na ule mtu nataka. Yes. Yeah.
Aha. Sasa mzee ako nyumbani, tueleze sasa.
Mzee ako nyumbani, tumeanza maisha, tumeita bishop, tukamwambia sasa mzee amekuja, lakini alikuwa Muislamu. So mimi nikienda kanisani Sunday, yeye anaenda msikiti on Friday. So tukaendelea hivyo na nikamhubiria mpaka akaokoka, nikamwombea wokovu, tukaanza kwenda kanisani kwetu. Na akashika kanisa kabisa mpaka before atoke alikuwa treasurer wa Men of Purpose, yani ile muungano wa wanaume. Lakini kutoka hapo maisha ilibadilika. Alikuwa na pesa, alikuwa ameweka mahali ambapo sijuangi. Alikuwa anaendea siku moja anakuja na 100,000, siku ya pili 100,000, siku ya tatu 100,000. So
Siku zikifuatana ama alikuwa anakaa kiasi?
anaenda tu siku ya kwanza anapitisha kama kesho anaenda siku ingine. So hiyo pesa tukaulizana tufanye nini, tuka agree, tukakuja in agreement, tukasema tuweke cosmetics na tukaweka shop. So remember huyu jamaa ana ID, haezi pata kazi, ana certificate yoyote, ana masomo, ana good conduct, hakuna mahali anaweza pata kazi. But mimi nilifanya bidii kwa sababu nilikuwa nimempenda, nikamtafutia ID, nikamtafutia kazi. Alikuwa anafanya kazi ya fiber hii ya Safaricom, hii ya kuchimbia fiber chini, alikuwa analipwa 1000 per day. So maisha ikakuwa tu mzuri, lakini ikafika mahali nikapata mtoto, nikapata mimba, nikamiscarry, nikapata ingine, nikamiscarry, nikapata ya tatu, nikamiscarry. Akaona sitazaa, akaamua kuachana na mimi, atafute mtu mwenye anazaa.
Na kabla ya kuacha alikuwa ni mtu aina gani? Alikuwa anakupenda ama alikuja akabadilika labda?
Alikuja akabadilika, akaanza kunichapa. Nikimuongelesha tu kidogo, ni kama hasira iliingia, maybe pesa sasa imeenda ikiisha, hasira ikaingia. Nikimuongelesha tu kidogo, nikimwambia si wote utafute kazi, anaona ninampush sana, so kitu kidogo angeamuka anichape. So alikuwa amenichapa chapa, hata huwa nafikiria hizo miscarriage zingine zilitokea juu alikuwa ananichapa. Nakumbuka kuna wakati alichamba mgongo sana na nikamiscarry. So maisha ilibadilika. Ile upendo mimi nilikuwa nimependa nayo si yenye alikuwa amenipenda nayo, kwa sababu alitoka huku nje na akaona wasichana wengine wazuri na warembo zaidi.
Na wakati frustration zilikuwa zinaanza hapo, ulikuwa umeshafungukia wazazi, familia yako ishajua huyu mtu alikuwa kwenye
Mimi si kuanga nishaambia mtu. Hii story ya kuambia watu ilitokea wakati mimi sasa tumeachana. Kwa sababu sikuwa nataka sister yangu amchukie ama marafiki zangu wamchukie ama wamuonange kama mfungwa. Nilikuwa nataka wamuonange kama my husband, si kama mfungwa, si mtu wa Kamiti. Na ndio maana sikuwa nimeshare hiyo story na mtu. Adili sasa wakati tuliachana, ndio sasa nikaanza kuona ukweli ni kama nilifanya mistake kuficha hii siri kwa watu ambao wangenisaidia. Yes.
Na ndio wakati ifike mwachane, nini kilifanyika haswa? Na mliachana kwa siku ya kwanza ama mliachana ukarudi mkaachana tena ndo kama mwachane kabisa?
Hatukuachana siku ya kwanza, tuliachana, akanichapa, tukaachana, nikakaakaa, nikaongeleshwa na wamama kidogo kidogo, rudi ndoa iko hivyo, nikarudi tena. Lakini hatukukaa tena. Pia akanichapa, pia akaanza kuleta wasichana kwa nyumba. So mimi nikachoka. So siku moja tu akaniambia, mimi sitaki mambo yako, nipee kifunguo ya nyumba, nipee simu, mimi sikutaki.
Kuachana.
Yes. Na hivyo ndio tuliachana. Yes.
Na ulikuwa umesema kwa mwanzo kwamba wakati ambapo alikuja ulimpeleka kanisa lako, akageuka akaacha kuwa Muislamu akakuwa Mkristo.
Ni kweli.
Aha. Sasa wakati mmeachana, aliacha pia alikuja akaasi kanisa ama alikuwa bado anaendelea?
Kuacha kanisa juu alikuanga kidogo kidogo anatembea huko kanisani, ni venye alikaa akaleta wife mwingine kanisani na watu wakaona haina heshima, wakamsimamisha kuja kanisani. So sijui sasa kama mahali alienda aliendelea kwenda kanisani ama alirudi kwa Uislamu.
Aha. Sasa labda watu wangependa kujua unaposhuhudia ni nini umeshuhudia ukiwa na ujumbe wa aina gani, ama kiini cha kushuhudia ama kutoa rohoni kilikuwa ni gani? Je, kuna jambo ambalo limekukwaza rohoni?
Ile kitu ilinifanya nisikie vibaya ni kuna bitterness iliingia ndani yangu yenye sitakangi kuona mwanaume. Tukiongea tu na mwanaume kidogo ninasikia uchungu sana. Naweza msomea 1 hour kwa simu. Naweza mshautia. Hiyo bitterness imenigharimu. Tangu mimi nitoke kwake sijawahi move on. It is now 9 years. Sijawahi enda kwa mwanaume nikasema sasa nataka kuolewa ama nataka kuzaa. So hiyo bitterness ya venye nilifanyia mwanaume na akakuja kunifanyia iko ndani yangu. Na ndio imefanya ni come up niambie wasichana hii upendo ya kuficha saa ingine iko na madhara. Unaificha, mnaenda BNB, lakini madhara inatokea huko juu. Huku umeambia wazazi, hujaambia marafiki zako, lakini wewe umeificha. So hiyo bitterness ndio imefanya mimi nisikie nataka kutoa hiyo story, kwa sababu nikiitoa naendelea na kupona. Yes.
Je, Sabina, tukimaliza watu watauliza wakati ambapo alikufukuza kutoka kwa nyumba ulitoka na vitu zako ama vitu ulimwachia?
Woi, mimi nilianza zero vile nitoka ushago. Alichukua vitu zangu zote na akasahau mimi kama nilikuwa na vitu, na akasahau nilimtoa Kamiti na nguo zenye alikuwa amevaa na zile vitu zilikuwa kwa nyumba zilikuwa zangu, akasahau kila kitu na akachukua vitu zangu. Lakini after 7 years nilimsamehe. Nilimuita nikamwambia nataka kukusamehe na nikamsamehe. Yes.
Tukifunga kabisa Sabina, ni jambo gani ambalo ungeweza labda popote penye huu mwanaume atakuwa anakutazama, ujumbe wote ambao labda ungependa upate?
Ni kwamba mimi nilikuwa nampenda na roho yangu yote na alinidisappoint. Lakini alinipa strength yenye inafanya nitafute my happiness mahali pengine. Na nime launch foundation ambayo inaitwa Girl Power Foundation ya kusaidia wasichana. Inanipea happiness, inanipea furaha kusaidia wasichana na sanitary pads. So natembea Kenya mzima nikipea wasichana sanitary pads na inanipea furaha ndani ya moyo wangu.
Wow. Wow.
Yes.
Kwa wale watu labda walikuwa karibu ama wandani wako na hawakujua mambo ambayo ulikuwa unapitia, ungeweza kuambia nini tukifunga kabisa?
Guys, akina Faith, akina Winnie, akina Ndanu, akina Faith, poleni sana. Niliwaficha kwa sababu ya upendo, lakini munisamee. Story ndio hiyo, mtaipata kwa mtandao. Munisamee tu, ni upendo.
What the girls?
Mwa guys, guys, guys. Mwa tafadhali, ukipata mtu anakupenda, wacha asikue kama bangi, unamficha kama bangi. Mtambulishe kwa mama yako, kwa marafiki, ajulikane. Akishajulikana hata kufanyia vitendo vibaya. So let us take care.
Thanks so much, Sabina, for sharing with us. I'm sure it is so inspiring to the youths. Najua watu wengi wana siri na wewe ukifunguka wengi watafunguka. Na najua ujumbe wako utakuwa usaidizi sana kwa wasichana haswa. So nimeshukuru sana.
Asante. Thank you so much.
To my people, this is a story not to add on because everything has been said. Also, I would like to applaud those one who have been chatting with me, those one who have been sending inbox for requests. For those one that I'm yet to reply, I reply your messages. And for those one who wish to communicate to me, go to my social handles. I'm Jael Musumba. Apart from Facebook, I'm Lovins Jael. And we will be in touch till next time. I'm your host, Jael Musumba. Bye-bye.